يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu wapendwa, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusia pamoja na kujusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wacha Mungu. Alkhawfu min Allah, hofu ya Allah ndiyo mada tutakayokumbushana leo biidhnillah. Ni juu yetu Waislamu kwa kila tunalolifanya kwenye maisha yetu tumweke Allah mbele. Kabla hujafanya jambo lolote, kwanza mfikirie Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hili ninalolifanya Allah aliridhia ama haliridhii? Ukiona Allah aliridhia, basi uko na nafasi ya kulifanya, na ukiona Allah haliridhii, ni juu yako kuwa na hofu juu ya Allah, uache kulifanya jambo hilo ukijua ya kwamba iko siku utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu min Allah istish'aru uzmatuhu walwuqufu baina yadayhi. Hofu ya Allah maana yake ni kuwa na hisia, kuhisi ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukae uwazi ya kwamba iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atazichukua mbingu azikunje kwa mkono wake wa kulia. Allah sema wassamawatu matwiyatun biyamini, Suratu Zumar aya 67, ya kwamba mbingu zitakunjwa kwa mkono wake wa kulia, na kukunjwa kwake mbingu hizo Allah atazikunja bila ya shida yoyote, kama alivyosema katika Suratul Anbiya aya 104, yauma natwi samaa katwayi sijilli lilkutub, siku ambayo tutazikunja mbingu kama kukunja kurasa za vitabu. Allah atazichukua mbingu azikunje kunje kama kukunja karatasi. Asa ukae uhisi ule ukubwa wa Allah. Iwapo Allah yuko na uwezo wa kuzikunja mbingu tena kwa mkono wake wa kulia, mimi mwanadamu mbele ya Allah ni nani? Asa ukiwa na hisia namna hii, unapotaka kufanya jambo ambalo la muudhi Allah, Allah halitaki, utakuwa na hofu ya kwamba iko siku mimi nitasimama mbele ya Allah, utaacha kulifanya lile jambo. Lakini iwapo wewe huna hisia ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuona kwamba Allah si chochote si lolote, utafanya lolote bila ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya kujali chochote. Ndipo Allah kutuuliza, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, kipi kinachokudanganya wewe na Mola wako? Kwa hiyo alkhawfu min Allah, tuweni na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakapokuwa nayo katika mambo yetu, kila tunalolifanya tukawa tunawaza ya kwamba Allah alitaka ama halitaki, na ukamweka Allah mbele katika mambo yako, ukawa na hofu yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utafanikiwa na utapata mazuri hapa duniani na akhera, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu Majmu'ul Fatawa juzu ya 5 safha 1484, Alkhawfu min Allahi a'zamu asbabil maghfira, hofu ya Allah ni sababu kubwa katika sababu za kupata msamaha wa Allah. Wa aslu kulli khairin fi dunya wal akhirati alkhawfu min Allah, na asili ya khairi zote duniani na akhira inatokana khairi hizo na hofu ya Allah.
Msingi wa mafanikio, msingi wa kupata kheri katika dunia hii na akhera, basi msingi huo unatokana na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili upate kheri duniani na akhera, kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyopata kheri na mafanikio waliopita kabla yetu. Allah subhanahu wa ta'ala elezea, waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardhina au lata'udunna fi millatina faawha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin walanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Suratu Ibrahim aya 13 hadi 14, Allah sema waqala alladhina kafaru lirusulihim, na walisema wale waliokufuru kuwaambia mitume yao, lanukhrijannakum min ardhina, tutawatoa katika ardhi zetu. Walikuwa wamepatiwa ardhi zenye mazao, ardhi zenye neema mbalimbali, kila aina ya neema ziko katika ardhi hizo. Asa wao wakawa wanawatisha mitume ya Allah kwa kuwaambia kwamba tutawatoa katika ardhi zetu ili zile neema wasizipate. Au la ta'udunna fi millatina, ama mutaregea katika mila zetu, bimaana mutatufuata sisi, tuwe pamoja katika kuabudu masanamu, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah fa auha ilayhim rabbuhum, Allah akawapelekea wahi wao, bimaana akawapelekea wahi mitume yake kuwaambia lanuhlikanna adh-dhalimin, tutawaangamiza madhalimu. Baada ya kuangamiza, wala nuskinannakumul ardha min ba'dihim, na tutawaweka nyinyi katika ardhi hizo baada ya kuangamiza wao. Baada ya kuangamiza, tutawaweka nyinyi katika hizo ardhi, zile neema zilizoko pale muzipate nyinyi, zile kheri zilizoko pale muzipate nyinyi, lakini si kwa yoyote atakayepata ahadi hiyo ya Allah. Ahadi hiyo Allah asema dhalika liman khafa maqami, ahadi hiyo ni kwa wale wenye kuwa na hofu ya kusimama mbele yangu. Yule atakayekuwa na hofu ya kusimama mbele yangu ndiye atakayepata ahadi hiyo ya kupatiwa hizo neema. Wa khafa wa'id, na pia ahadi hiyo watapata wale ambao wako na hofu ya adhabu yangu. Asa waliopita walipata neema kwa kupitia hofu walizokuwa nazo. Hofu ni sababu ya kufanikiwa duniani na kesho akhera. Na iwapo wewe utajitia hujali, huna hofu ya Allah, unalotaka kufanya wafanya, wala huzingatii Allah alitaka ama halitaki. Na waweza ukawa wajua ya kwamba Allah jambo hili halitaki, lakini ile hofu haiko kifuani mwako, wafanya bila ya kujali, basi Allah ataenda kukutisha. Kama hutokuwa na hofu hapa duniani, hofu itaenda kukutawala siku ya Kiyama utakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa andhirhum yawma alhasrati wa andhirhum yawma alazifati idhil qulubu lada alhanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Wa andhirhum yawma alazifati, na watahadharishe wao na siku ya Kiyama. Idhil qulubu lada alhanajiri kadhimin, pindi nyoyo zitakapokuwa ni zenye kusaki katika koo. Siku ya Kiyama kutakuwa na vitisho mpaka baadhi ya watu nyoyo zao zitaondoka katika sehemu yake zisaki katika koo, kama vile mtu ambaye amekula kitu, ima ni nyama ama ni kitu kingine, kikaja kikasaki katika koo. Sasa Allah asema watahadharishe na siku hiyo, idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin. Asema Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake kutafsiri idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin, wa dhalika annaha tazulu an amakiniha min alkhawfi, na ni kwamba ile nyoyo zitaondoka sehemu yake kutokana na hofu siku hiyo ya Kiyama, hofu ambayo watu wataipata siku ya Kiyama, basi zile nyoyo zao baadhi ya watu zitaondoka katika sehemu yake na zije katika koo. Fala hiya taudu ila amakiniha, zitakuwa nyoyo hizo haziregei sehemu yake zilipokuwa, Haziregei pahali pake nyoyo hizo. Wala hiya takhruju min afwahihim fayamutu wayastarihu, wala nyoyo hizo hazitoki katika vinywa vao, wapate kufa wapumzike na yale mateso. Nyoyo zimesaki katika koo, kushuka hazishuki na kutoka hazitoki, angalau wafe wapumzike. Kwa hiyo iwapo hutokuwa na HOFU ya Allah hapa duniani, siku ukisimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaenda kupambana na vitisho mpaka kufikia hali kama hii. Kufa hufi, kupona huponi. Kwa hiyo kuwa na HOFU ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukijua ya kwamba iko siku utaenda kusimamishwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapokuwa na hofu hapa, ukienda kusimamishwa mbele ya Allah, hutopata hofu ya aina yoyote, kama ilivyopokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira ambayo kwamba hasanahu al-Albani katika Sahihu Targhib, hadithi namba 3376. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi hii ambayo ni al-Qudusi, wa izzati la ajma'u ala abdi khawfaini wala amnain. Wa izzati, naapa kwa utukufu wangu, la ajma'u ala abdi khawfain, sitomchanganyia mja hofu mbili, wa amnaini, wala amani mara mbili. Idha khafani fi dunya amantuhu yawma alqiyama, atakapokuwa na hofu yangu mja wangu duniani, basi nitampatia amani na usalama siku ya Kiyama. Utakapokuwa na hofu ya Allah hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia amani siku ya Kiyama, hutoenda kupambana na hofu, kama ilivyokuja katika aya nyingine, la yahzunuhumul faza'ul akbar, waja wema siku ya Kiyama vitisho vya siku hiyo havitowatia huzuni wala hawatokuwa na kubabaika, wao watakuwa makini kabisa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakuwa na hofu yangu duniani, Allah asema amantuhu yaumal qiyama, nitampatia amani siku ya Kiyama. Wa idha aminani fi dunya, na mja atakapojiamini na mimi duniani, akawa anataka kufanya hufanya, anajiamini na Allah, yeye hajali, basi akhaftuhu fil akhirah, nitamtisha siku ya akhira. Ukifika mbele yake Allah ataenda kukutisha, utaona vitisho mbalimbali, wewe mwenyewe utatishika. Kwa hiyo tujitahidini kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate mafanikio duniani, na tukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala twende kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyotoa ahadi, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na yule ambaye kwamba atakuwa na hofu ya kusimama mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, analolifanya katika dunia hii anachukua tahadhari, anamweka Allah mbele, anamfikiria Allah kwanza kabla ya kufanya. Akiona lamridhisha Allah basi anafanya, na akiona halimridhishi anaachana nalo. Kwa hiyo mtu mwenye tabia ya hofu juu ya Allah, Allah asema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yule ambaye kwamba atakuwa na hofu ya kusimama mbele ya Mola wake atapata mashamba mawili ndani ya pepo. Kuna mashamba umeandaliwa ndani ya pepo kwa kule wewe kuwa na hofu ya Allah. Duniani kwanza Allah atakujalia kila aina ya khairi, na akhira nao pia Allah ataenda kukupatia mazuri mbalimbali, ikiwemo mashamba mawili ambayo ndani yake kuna kila aina ya mazuri. Suratul Rahman aya 46. Ukiteremka kutoka aya 46 ukienda mpaka aya 62, Allah akuongezea mashamba mawili akisema wa min dunihima jannatan, na kando na mashamba mawili hayo ya mwanzo jannatan, kuna mashamba mengine mawili ya ziada. Kwa hiyo mbili ukiongeza mbili ni nne. Umewekewa mashamba manne ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile hofu yako ambayo kwamba utakuwa nayo hapa duniani. Asema Ibn Abbas, wal jannatu liman khafa maqama rabbih, Na mashamba hayo yatakuwa ni kwa wale ambao kwamba atakuwa na hofu ya kusimamishwa mbele ya Mola wake. Wale wenye kuwa na hofu ya kusimamishwa mbele ya Mola wao ndio ambao kwamba watapata mashamba haya manne. Fayakunu fil ulayaini nakhlu washajar, kutakuwa katika mashamba mawili ya mwanzo kuna mitende na miti aina mbalimbali, mitende na miti mingine mingine ya matunda. Tena miti yenyewe wakati unapotaka kukata tunda ama unapohitaji tunda, hutafuti mawe wala pirigo kurusha. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat kutufuha tadhlila. Unapotaka kuchukua tunda, ule mti unakufuata pale pale ulipo. Kama umekaa unakuja paka pale ulipokaa, kama umelala unakuja pale ulipokuwa ulipolala, paka mkononi mwako lile tunda. Umesimama hivyo hivyo. Kwa hiyo katika mashamba mawili ya mwanzo kuna mitende na miti aina mbalimbali ya matunda. Washajar wa fil ukhrayain, asema Ibn Abbas, na katika mashamba mawili ya mwisho azzaru wan nabat, kuna makulima na mimea. Kwa hiyo mashamba manne hayo amewekewa mtu ambaye kwamba atajipamba na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Haijatosha, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukupatia mashamba manne, kisha atakuongezea neema nyingine kwa kusema, ukishuka katika Suratul Rahman hiyo hiyo aya ya 70, Allah akupatia nyongeza kwa kusema fihinna khairatun hisan, ndani ya mashamba hayo manne khairatun, kuna wanawake ambao kwamba ni wenye tabia njema, hisan, wenye sura mzuri, kama alivyosema Qatada, fi hadhihi aljinan khairatul akhlaq hisanul wujuh, katika mashamba haya manne kuna wanawake ambao kwamba wako na tabia njema, hisanul wujuh, wenye tabia, wenye sura mzuri. Amechanganya kila kitu, mzuri wa sura na tabia. Waweza ukawa wewe Allah amekuruzuku mke mzuri mrembo, lakini tabia hana, mdomo wake mchafu, fidhuli, ukimwambia moja hukujibu mia. Ukionekana mashallah uko na mke mzuri, lakini alikwamba wenye kusema adhabu ya kaburi aijuae ni maiti. Lakini wanawake hao ambao kwamba utawapata peponi kwa ile hofu yako ya Allah, wamechanganya kila kitu, wazuri wa maumbile, wazuri wa sura na wazuri wa tabia. Yote hii ni neema ambayo kwamba umeandaliwa wewe ambaye kwamba utakuwa na hofu ya Allah hapa duniani. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha yako uwe ni mwenye kumweka Allah mbele katika kila jambo ambalo kwamba unataka kulifanya. Kabla hujafanya jambo lolote, kwanza fikiria Allah alitaka ama halitaki. Ukiona Allah alitaka, basi sawa, uko na nafasi ya kulifanya. Ukiona Allah halitaki, basi kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, usijimakini ukalifanya bila ya kutojali. Usije ukadanganywa na afya yako, usije ukadanganywa na mali yako, usije ukadanganywa na cheo chako, usije ukadanganywa na chochote katika hii dunia, ukawa wafanya unalotaka kufanya bila ya kujali, bila ya kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahadhari sana, ukanye moyo wako. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Atakayekuwa na hofu ya kusimama mbele ya Mola wake na akaikataza nafsi yake na hawa, matamanio. Nafsi inamtuma kufanya jambo fulani, lakini akaona kwamba hili jambo haliko sawa, Allah halitaki, basi jitahidi uliache, usije ukalifanya, nafsi yako itakuja kukuponza. Qultu ma sami'tum.
Hii ni An-Nisaa TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihatu biqudusihi faqala jalla min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an as-sahabati ajma'in wa an at-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma ighfir li jami'i mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa linabiyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa nakkihim min al khataaya kama naqqaita ath-thawba al-abyad min ad-danas wajazihim bil hasanati ihsana wa bis sayyiati 'afwan wa ghufrana. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma farrij hammal mahmumin wa naffis qarbal maqrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa mardal muslimin warham mautana wa mautal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bith-thalatha wa yanhaakum 'anil thalatha, ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Hii ni An-Nisaa TV.